Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu hajaleta teknolojia. Nyie ndio mmeleta hayo yote. Namna ya kufunga roho ya mauti. Hizo sanda mlizoweka kabatini, nguo za msiba, toeni kwanza hizo mkachome moto. Hilo agano la kifo kataa kwanza, alafu ndio uwe salama. Wenzako watakuona mshamba, acha wakuone mshamba, wakuoneje, lakini kama Mungu ananiona vizuri, wewe nione mshamba, alimradi Mungu ananiona vizuri. Shalom watu wa Mungu. Shalom watu wa Mungu. Nikawa naangalia kivideo moja. Kuna si nani alituma akasema watu sasa wanaiba misalaba kwenye makaburi. Watu wanaiba misalaba kwenye makaburi, wanapeleka wapi? Walikuuzia jana, wanarudisha sasa huko wakatengeneze tena wakurudishia kukuuzia. Wameshaona ni dili hiyo. Kifo si dili, mnaiona ni dili. Hapo mnasimama mnasema shindwa roho ya mauti. Toeni hizo vinguo vya mauti hizo. Shalom watu wa Mungu. Sisemi watu hawafi, lakini imetokea bahati mbaya Mungu amemuita mtu. Basi Mungu amemuita. Lakini sio mnaweka paka kamati ya maafa, kamati. Wageni wa mtaanza kumwalika mgeni rasmi kwenye msiba siku moja. Ndio. Itafika huko. Itafika mtaanza kumtengeneza mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie ufunguke na uokolewe. Maandiko yanasema mmepatana na nini? Na nini? Sema mauti. Mmepatana nayo. Mmepatana. Siku hizi imesuka jambo, mtu akifa basi inaandaliwa nguo kama ya kwake, t-shirt ya kwake na picha yake. Kwa hiyo mnamvaa marehemu mgongoni. Ndio hivyo. Hivi hii raha ya kutengeneza mpaka picha ya marehemu unaivaa, umeitoa wapi? Wakati sisi waombolezaji tunakuja pale tunalia sana, tunaumia sana. Wewe mlengo umevaa uniform. Sema Mungu anisamehe.